Sasa huu nyama unaanzia hapa. Kuna watoto wawili, mmoja anaitwa Walter na mwingine anaitwa Denny. Wazazi wao wawili walikuwa wamekosana, so walikuwa wanaishi tu na baba yao na dada yao mkubwa, lakini watoto wawili walikuwa hawasikii sana. So siku moja walikuwa wamemtembelea baba yao ofisini, so wakawa wanamsumbua. Mmoja akarusha mpira ambao uligonga glasi fulani ambayo ina wine ikamwagikia dokumenti fulani za muhimu ambayo ilipelekea mpaka baba yao akafutwa kazi. So siku iliyofuata hapa tunapatana na huyu baba akiwa amemfuata huyu dada yao mkubwa kuambia waangalie hawa ndugu zake sije wakafanya vitu vya ajabu, maana wanajulikana ni watundu. Lakini yule dada yao hakuwa anasikia, maana alikuwa na usingizi. So tunatupo hapa tunapata hawa vijana wawili. So huyu Denny alikuwa amemfuata huyu kakake hapa ili wacheze, lakini akamgonga na kijimpira, kakake akakasirika sana. So akawa amejificha. So after amejificha, kumbe akaja muona huyu Denny, akamchukua huyu kakake akamtumbukiza huko chini kwenye chumba fulani cha giza. So after amefika kule chini kwenye kile chumba, aliokota kiji kama tape fulani ambayo ni kama game. So jamaa akatoka na ile tape akapanda nayo mpaka huko juu mpaka kwenye brother yake huko, nakwambia brother yake, please naomba tucheze game pamoja, lakini brother yake ndio alikuwa ashakasirika sana. Lakini nikwambie kinagaubaga, hii game ni real. So kama ukicheza hii game ukifa kwenye game unakufa mpaka kwenye maisha real. So Walter ndo akaanza kucheza ile game basi, akabonyeza kama vile unaona hapa, mara ile kama kijindege kikaenda, alafu kukatokea tape fulani ambayo ilikuwa imeandikwa Monster Shower Take Evasion Action. Yaani inamaanisha kuwa mtu yoyote ambaye atakuwa yuko kwenye bafu na hii game haimuhusu, lazima tu atapause na ageuke barafu. So ile bado anashangaa, mara kukaanza kupasuka, akashangaa hiki nini tena? Sasa huko dada yao hasikii zile kelele, maana ameweka ma headphone huku bana, anakula tu Jamaica, nobody can stop reggae, yani anakula tu mawidi. So hawa hawaelewi bana, ile wanachungulia kwenye kumbasuka, mara wakaanza kuona nyota juu ya anga, alafu wanajua kabisa hii ilikuwa ni asubuhi. Mara kufungua mlango hivi wakashangaa ni hiyo nyumba yao.